Yawe asifiwe.
Amen.
Ya katika mazungumzo na mahubiri ya siku ya leo yatakuwa maneno machache kuhusu sisi waaminifu. Lazima tujue hakuna mtu anaweza kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine.
Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hilo jambo limeweka Wakristo kuwa kama vipofu, wakitarajia kifo cha mtu mwingine kuwaokoa au kifo cha mtu mwingine kuwatolea dhambi au na kuangalia kama, na bila hata kuchunguza, hawaelewi kama neno la Mungu linasema kwamba hakuna mtu anaweza kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine.
Amen. Amen.
Yawe aturumie.
Huruma.
Ndugu wa Kristo, lazima chunguzeni neno, chunguzeni haki ya Mungu. Msitarajie tu kuangalia maneno yanayowapendekeza ili mupate kufurahia tu na mnashindwa kufuata neno la Mungu, kwa sababu bila kufuata neno la Mungu hauwezi kuokolewa. Bila kufuata neno la Mungu hauwezi kutakaswa.
Amen.
Bila kufuata neno la Mungu hauwezi kumjua Mungu.
Amen.
Sasa wewe itakuwa vipi umefanya dhambi lakini mtu mwingine achukue dhambi zako? Itakuwa vipi? Hata wewe unaweza kufurahiwa. Unaweza kufurahia mtu afanye makosa kisha wakuzingizie kama wewe ndio umeyafanya na mtu mwingine amefanya, utayafurahia? Hauwezi kufurahia. Ndio kusema ile kitendo cha kuamini kama yani mtu alikufa kwa ajili ya dhambi zako ni kitendo cha hadisi, sio kweli.
Amena.
Na Yawe aturumie katika vitendo kama
Huruma, huruma.
Huruma.
ya, na tutaanza katika kipindi chetu kwanza kuelewa katika misemo nyingi imesemwa katika Injili ya kusema kama Yesu alikufa kwa ajili ya kutuokoa sisi dhambi. Na hiyo jambo ni kweli. Tutatazama kwanza gisi neno la Mungu linasema ili tupate kujua. Na tutaanza katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 3 ili tupate kuanzia hapo, tupate kuelezea ili mpate kufahamu kama neno la Mungu ni tofauti na gisi mnalolichukua.
Amen. Amen.
Yawe aturumie.
Huruma. Tutakusoma Korinto wa kwanza sura 15 mstari wa 3 inasema, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo kwanza yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Amen.
Amen.
Ya, sasa hapo unasikiliza gisi Paulo amesema kama Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Wakristo wengi wanashangilia hilo jambo kwa kutegemea kama katika neema ya Mwenyezi Mungu tumefarijika na kifo cha Yesu. Lakini kweli hayo ni maneno ya Mungu au maneno ya kujipendekeza ili kukuweka wewe kama kipofu? Lazima tutazame. Acha tuchunguze mimi na wewe pamoja na tuangalie neno la Mungu chapata. Jambo la kwanza ni kuangalia kwanza. Kama Yesu, unajiuliza kama Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa nini tuseme, kwa nini tungali na dhambi? Ujiulize kwanza mwenyewe. Na hata nikuulize kwanza wewe, kwa kwako wewe unaamini kama uko na dhambi? Na kama unaamini na dhambi, ndio kusema Yesu hakukufa kwa ajili ya dhambi zako.
Amen.
Haya, tuangalie katika kitabu cha mwandishi, katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Tusikilize gisi inavyotuambia ili tupate kujua kama imani ya kuamini kama mtu atakufa kwa ajili ya dhambi zako sio halali au sio haki. Ya waturumia.
Amen.
Huruma.
Tuhurumie kabisa. Tenda kusoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Amen.
Huyo Yohana ni mfuasi wa Yesu. Amesema kama ukisema kama wewe hauna dhambi, maana yake wewe ni mwongo.
Amen.
Sasa nitakuamini wewe au nitamwamini huyu mwenye aliishi pamoja na Yesu? Sasa katika hizo fahamu lazima uanze kuleta mafikira na kuchunguza neno la Mungu ili upate kujua ukweli na maneno hayo. Yawaturumia.
Huruma.
Huruma.
Na jambo lingine linakuja. Haya, katika haya mazungumzo, lengo la kwanza nataka kuzungumzia ni hili, ni kutaka kukuelewesha kama wakati Yesu amefufuka Jambo la kwanza alituma wanafunzi wake katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 47 kusema kama nendeni huko mkawafundishe katika toba. Jambo ni toba. Namna gani kama Yesu ametoka kufa akafufuka, anakuja anamtuma wanafunzi wake waende waambie, waende wahubirie mambo ya toba. Namna gani? Na mtu imesemekana kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za watu wengine, kwa nini watabirie? Kwa nini wahubirie mambo ya toba? Hapo itakupatia kama wewe wasiwasi kama mambo ya Yesu kufa kwa ajili ya watu sio kweli. Ya waturumie.
Huruma.
Mbo, na tujaribu kuendelea katika kipindi kingine cha kuweza kuangalia jinsi uongo na maneno yanasema semwa bila msimamo katika imani ya kuamini kama Yesu amefariki kwa ajili ya dhambi ya watu wengine. Ya waturumie.
Huruma.
Sasa tutaenda katika kitabu cha Waebrania sura 10 mstari wa 26 ili tupate kuelewa Paulo amesema nini tena kuhusu kufa kwa Yesu. Kama kufa kwa Yesu kuna nini? Kama wewe uko mtu unaendelea kufanya dhambi, kama wewe uko mtu unaendelea kuishi katika hali ya kizambi, na ametuelezea nini? Tujaribu kusikiliza kwa makini katika kitabu cha Waebrania sura 10:26. Ya waturumie.
Huruma. Tenda kusoma kitabu cha Waebrania 10:26 inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Amen.
Amena. Yani Paulo amesema vizuri kabisa. Mfuasi wa Yesu alisema kama wewe ni mtu unaendelea kuendelea kufanya dhambi, hakuna tena mizabibu kwa ajili ya zile dhambi uko natenda. Na angalia wakati ya Yesu alikufa paka wakati huu watu wanaendelea kutenda dhambi. Ndio kusema wewe uko mwenye dhambi.
Amen.
Uko mwenye dhambi na hakuna gisi unaweza kuokolewa bila wewe kusimama katika mapendo ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yawe aturumie.
Huruma.
Yawe aturumie.
Huruma.
Sasa jambo la kwanza ni kutaka kukwambia nini? Lengo niko nataka nikuoneshe ili upate kuelewa katika haya mambo ya Mungu. Mungu anatuelekeza tupate kuelewa dhambi yanahusika na wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe lazima uyashughulikie kuyarekebisha.
Amen.
Yawe aturumie.
Huruma.
Wewe mwenyewe, sio kusema mtu mwingine ayashughulike. Ukifanya dhambi na wewe mwenyewe ukufa.
Amen.
Kwa hivyo sasa mimi kuna maandishi fulani nataka nikuletee ili katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Kutoka 32 mpaka 33. Nataka nikuoneshe gisi haya maneno yalimtokea Musa, ili Musa akaomba Mungu ili asamehe watu. Tusikilize gisi hayo mambo yamesemwa ili tupate kuelewa kama imani ya kuamini kama mtu anaweza kufa kwa ajili ya dhambi zako sio kweli. Yawe aturumie.
Huruma. Tenda kusoma kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 32 mpaka 33 inasema, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoniandika. Pia wakamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye atakayekufa katika kitabu, ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Amen.
Amena. Yawe asifiwe.
Amen.
Neno la Yahweh lisifiwe.
Amen. Amen.
Sasa unasikia jinsi Musa amesema. Musa ni katika wanabii wote wa Mungu amejulikana vizuri kama anaongea na kila dakika anaweza kaongea na Mungu.
Amen.
Na mtu alikuwa akienda katetea watu mbele na watu wanaona kama wamekosa, na akaenda kule kwa Mungu akawatetea. Akawatetea wale watu na Mungu akawasamehe wakati fulani. Na wakati fulani Mungu anasema, lakini kuna kitu kimoja Musa amesema. Amesema basi unitoe mimi kama wewe Mungu hautaki kusamehe hao watu. Mungu akamwambia mwenye amenikosea njoo atakufa.
Amen.
Maana yake nini? Mtu hawezi kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine.
Amen. Amen.
Yawe aturumie.
Huruma.
Sasa wewe kama unaamini kama Yawe, kama mtu mwingine akikufa kwa ajili yake kuokoa dhambi, hayo ni mambo ya upotofu, sio kweli.
Amena.
Yawe aturumie.
Huruma.
Haya basi tuangalie katika kitabu cha Ezekieli tena, katika Ezekieli 18 mstari wa 20, ili tupate kuelewa zaidi, kujua kitu gani kini Mungu anapendelea sisi tupate kuelewa katika mapendo yake.
Amen. Ezekiel 18:20 inasema, roho itendao dhambi ndio itakaokufa, mwana atakufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake.
Amen. Yawe asifiwe.
Amena.
Mambo ya Mungu yako wazi, hizo ni sheria za Mungu. Anasema haki ya mwenye haki atafaidika, na mwenye upotovu kwa upotovu wake atahukumu.
Amen.
Sasa weye imani gani unapendelea kusema kama wewe mtu mwingine akufe kwa ajili ya dhambi zako? Jukumu gani uko naye kwa makosa yako? Hatua gani unachukua kwa kusema makosa yako Mungu akusamehe? Sasa hilo jambo lazima uelewe vizuri kama ni mambo ya potofu, ni mambo ya kudanganyika, ni mambo yenye sio aminika kwa kuamini kama mtu mwingine anaweza kakufa kwa ajili ya dhambi zako.
Amena.
Yawe aturumie.
Huruma.
Ni wewe mwenyewe lazima kamata hatua kusimama katika sheria za Mungu na Mungu apate kusamehe.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 3 ili tupate kuelewa lengo ni nini. Lengo ni nini ya Mungu kutaka kusema kitu gani kinaweza kututakasa.
Amen. Yohana 15 mstari wa 3 inasema, nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nilowaambia. Amen.
Amen.
Yani ni neno, haiko kifo cha mtu, haiko kwa sababu mtu amefanya nini. Ni neno la Mungu. Ukisimama, neno la Mungu ni nini? Ni sheria ya Mungu.
Amen.
Na sheria ya Mungu ukisimama nayo utatakaswa. Na kutakaswa maana yake nini?
Amen.
Utapata maisha ya milele. Sasa wewe unakamata, unabadilisha mambo yote kwa kutafuta nini? Kutafuta raha yako kibinafsi. Akasema mtu fulani kanikufia kwa ajili ya dhambi zangu. Mambo ya uongo, hakuna uaminifu, hakuna uhakika, hakuna ukweli, lakini unaamini na kugangania kama ni kweli, kwa sababu ujisikie mwenyewe kama wewe uko sawa na Mungu. Na japo hiyo Mungu anakuambia nini? Kwa kusema pendo la Mungu ni nini? Au mambo ya Mungu ni nini? Na tuangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 10 mstari wa 12 mpaka 13 ili tupate kujua ukweli.
Kumbukumbu la Torati sura 10 mstari wa 12 mpaka 13 inasema, na sasa ye Israeli, Yawe Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Mungu wako kwa moyo, ila umche ya Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Yawe Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Yawe na sheria zake nazokuamuru leo upate uheri. Amen.
Amen. Yawe asifiwe.
Amen.
Amena.
Ndugu wapendwa, na walikeni katika safina ili mpate kuya kujua Yawe.
Amena.
Msibakie katika mawazo ya upotofu yenye haina mwanzo wala mwisho. Yale mapotofu ya kuamini mwanadamu kama atakufa kwa ajili ya maisha yako. Na mwanadamu hule hule unaye Mungu moja, mwanadamu hule hule analilia Mungu ili amuokoe.
Amen.
Namna gani wewe unamtegemea mtu mwenye amekufa?
Amena.
Mtu analilia Mungu ili Mungu amsaidie. Sasa na wewe unategemea kama akuja akusaidie. Jambo hilo ni jambo la upotofu. Jamani, ndugu wapenzi, tafuteni Mungu Yawe, ndio Mungu peke yake, na apate kuwasaidia na kuweza kuwabariki.
Amen.
Na kokote huko Mungu awabariki na wapatie nguvu katika jina lake tukufu.
Amena. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.